Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi cha Command Your Day, It is Well. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya. Nikukaribishe tena. Leo tutajifunza kwa habari ya binadamu hupanda ila Mungu hukuza. Binadamu hupanda ila Mungu hukuza. Sisi kazi yetu ni kupanda. Tutajifunza kitu kimoja. Hebu tujifunze katika kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya 3 ule mstari wa 6. Kwa nini ninasema kwa habari kwamba binadamu tunapanda na Mungu hukuza? Maanake binadamu sisi kazi yetu ni kupanda, kazi yetu ni kuchochea kile tulichonacho, lakini Mungu ndo huleta matokeo. Yeye Mungu ndio thawabu ya kila kitu. Maanake yeye Mungu ndo huleta matokeo kwa kile ambacho tumekipanda katika maisha yetu. Tusome huu mstari, mstari wa 6. Biblia inasema kwamba mimi nilipanda, Apolo akatia maji. Hapa Mtume Paulo anaongea kwamba mimi nilipanda, yeye alipanda, lakini Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Apolo kumbe, Mtume Paulo kumbe alikuwa ana hekima hii kwamba yeye alipanda, Apolo akatia maji, ila alikuwa anajua kwamba mwenye kukuza, hata kama tulifanya hizi jitihada za kupanda, mwenye kukuza pekee ni Mungu. Biblia inaendelea inasema ule mstari wa 7 kwamba hivyo apandaye si kitu. Manake sisi tunaopanda sasa, sisi tunaokuza si kitu. Biblia inaendelea inasema kwamba wala atiaye maji, wala yule apaliliaye, wala yule anayechochea maono yake, wala yule anayetaka kitu fulani, ambaye si kitu. Biblia inaendelea inasema kwamba bali Mungu akuzae. Maanake bali Mungu akuzae ndiyo kitu. Maanake bali Mungu akuzae ndio muhimu kuliko kila kitu. Kwa nini Mtume Paulo anatukumbusha kwa habari hii? Kwa sababu watu wengi tumefikiria basi kwa akili zetu au kwa maarifa yetu tunaweza kufika pale tunapotaka kufika. Na ndio maana unakuta watu wengi wanaishia katika stress, kwa sababu alifikiria kwamba kwa akili yake anaweza, kwa maarifa yake anaweza, kwa ujuzi wake anaweza, amesoma ndio, akafikiria baada ya kusoma, kwa kuwa tayari nina ujuzi wa kitu fulani, lazima nitaenda, lazima nitapata kazi. Sasa akikaa mwaka wa kwanza asipate matarajio yake, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ndipo anaingia katika stress, ndipo anaingia katika kumlaumu Mungu, ndipo anaingia katika majonzi. Unakuta mtu ana majonzi anasema, jamani, mbona kama wengine kwa habari ya chakula, wengine wako vizuri sana kupangilia vyakula kwamba ni kila kitu hiki, ni kila chakula hiki sitoingia na homa, ni kila chakula hiki sitoingia katika kansa. Lakini mwisho wa siku akipata kansa anaanza kujishangaa, imekuwaje nimepata kansa wakati nilikula vyakula fulani, nilifanya mazoezi, nilifanya kitu fulani, lakini mbona nimeingia katika kansa? Ngoja nikwambie leo, anayepanda ni wewe, lakini anayekuza, anayeleta matokeo ni Mungu peke yake. Ndio maana Mtume Paulo hapa anawakumbusha kwamba anayepanda ndio mimi nitapanda. Apolo kweli atatia maji, maanake kweli mimi nitapata maarifa, kweli mimi nitachochea maono yangu, kweli mimi nataka, kweli nitafika sehemu fulani, lakini anayekuza hicho kitu ni Mungu peke yake. Kwa kazi ya mwanadamu ni ipi? Kazi ya mwanadamu sisi ni kupanda. Kazi yetu sisi ni kupalilia. Kazi yetu sisi ni kuchochea kile ambacho Mungu ametuwekea kwenye maono yetu, kile ambacho Mungu ametuwekea kwamba lazima kitimie. Sisi kazi yetu ni kuchochea. Kazi yetu sisi ni kutia maji. Maana yake kuelimika zaidi, maana yake kutia maji, kufanya yale Mungu anayotaka tufanye. Lakini mwisho wa siku yeye sasa Mungu kazi yake kuu ni kukuza kile ambacho tumekifanyia kazi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, haijalishi ukoje, haijalishi unapanda kiasi gani, usipomtegemea Mungu imekula kwako. Kwa sababu unaweza kweli Ukawa na akili sana, kwamba unasema mimi nina akili sana, lakini usipomtegemea Mungu utaishia kubaya, kwa sababu Mungu yeye ndo anayekuza. Mungu yeye ndo anayekuza. Hata hao watoto unaweza kweli ukatumia akili yako, ukawekea geti kubwa, ukawekea ulinzi wa kutosha, lakini kumbuka anayekuza ni Mungu. Anayewapa akili, mwenendo mzuri, tabia njema ni Mungu. Ndio maana hutakiwi kusahau, sisi kazi yetu ni kuomba, tunapalilia kwa kuomba, tunapalilia kwa kusoma neno, tunapalilia kwa kufunga, lakini mwisho wa siku anayetoa matokeo ni Mungu. Tusisahau hicho kitu. Anayetoa matokeo juu ya malezi yako ni Mungu. Wewe kazi yako ni kumfundisha tu mtoto wako, wewe kazi yako ni kumwelekeza njia njema, wewe kazi yako, lakini anayefanya sasa mbegu hiyo njema ni Mungu peke yake. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu unayekata tamaa, usifikirie kwa akili yako utafika hapo. Unamhitaji Mungu. Ndio maana tunamhitaji Mungu katika kila eneo la maisha yetu. Tusitegemee akili zetu, maana mwisho wa siku akili zetu zitatuacha, akili zetu zitatusaliti. Ndio mwisho wa siku unakuta mtu anapata stress, mwingine anataka kujiua, lakini ukiangalia kabisa, ukaangalia chanzo kwamba huyu mtu alikuwa anategemea akili yake. Alitegemea akili yake juu ya mahusiano, akasema labda mwenzangu mimi nikimfanyia hivi, nikiingia njia hii atakuwa vizuri, atanioa, au nikiingia njia hii atakubali nimuoe, au nikifanya hivi ndio itakuwa hivi. Mwisho wa siku jamaa kakimbia, anaingia kwenye stress sasa. Ngoja nikwambie, kila kitu katika maisha yako ujue kabisa anayekuza ni Mungu, wala sio mwanadamu. Wengine waliishia katika kuamini sana wazazi, wengine waliishia katika kuamini sana majirani, wengine waliishia katika kuamini sana marafiki, wakategemea kwamba labda nikiunda urafiki mzuri na huyu mtu atanipeleka sehemu hii, labda nikiunda urafiki mzuri na mtu fulani atanipeleka sehemu hii. Akamsahau Mungu kwa sababu ana connection nyingi. Akamsahau Mungu kwa sababu ana akili nzuri. Akamsahau Mungu kwa sababu tayari ana pesa. Akamsahau Mungu kwa sababu tayari ana kila kitu. Ngoja nikwambie kitu, mwisho wa siku akaporomoka. Na mwisho wa kuporomoka ni stress. Na mwisho wa stress wengi wao wanajiua, wengi wao wanaisha sasa, wengi wao wanaingia tu kwenye kulewa, wengi wao unakuta amekata tamaa kabisa, anakuwa kama chizi, anaongea peke yake kwa sababu alikuwa anategemea akili yake mwenyewe. Ni muda sasa wanadamu tuinuke, tujue kabisa tegemeo letu ni Mungu, sio sisi. Ndio nitakuwa na ujuzi, ndio nitakuwa na akili njema, ndio nitakuwa na elimu njema, lakini mwisho wa siku bila Mungu mimi si kitu. Bila Mungu kuniongoza mimi si kitu. Maana yeye ndo anayekuza, yeye ndo anayeangalia mwisho, anaujua mwisho wangu. Maanake yule anayejua mwisho wangu lazima yule ndo nimkumbatie vizuri. Yule ambaye anajua mwisho wangu ndo yule ambaye natakiwa nimkamatie vizuri, kwa kuwa yeye anajua kabisa ninaishia wapi, na wala si mwanadamu, na wala si akili zangu, na wala si mwenendo wangu, na wala si tabia yangu. Isiishie tu hapo, mwana wa Mungu, ujue kabisa ujuzi wako unamhitaji Mungu. Ndio maana mwenye kuomba endelea kuomba sana, mwenye kufunga endelea kufunga sana, mwenye kutafuta uso wa Bwana endelea kutafuta uso wa Bwana sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba yule mwenye kunitafuta kwa bidii ataniona. Maana yake nini? Mungu anasema unavyozidi kunitafuta kwa bidii, lazima nitakuza kile ambacho unakitaka. Ukinitafuta kwa bidii lazima nitakufanyia vile unavyotaka. Ukinitafuta kwa bidii lazima nitafanya vile unavyotaka. Iwe kwa habari ya uponyaji unamhitaji Mungu. Iwe kwa habari ya masomo yako unamhitaji Mungu. Iwe ni habari ya karia yako unamhitaji Mungu. Kila eneo la maisha yako mwana wa Mungu unamhitaji Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hapa juhudi yako wewe kuu ni kumtafuta Mungu. Kama unataka kufika pale, kama unataka uponyaji, kama unataka malezi mazuri kwa watoto wako, kama unataka watoto wako waone katika ile future ambayo unaitazamia, unamhitaji Mungu, unahitaji msaada wa Bwana. Ndio maana hapa nimetoa mfano wa Ana. Ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema kwamba lakini Hana humpa sehemu mara mbili mume wake Elkana. Alikuwa akimpa sehemu mara mbili mke wake kwa sababu alikuwa hazai, lakini ni kwa sababu alikuwa akimpenda zaidi. Alimpa sehemu mara mbili kwa sababu alijua atamgusa Mungu.
Alijua anayekuza ni Mungu. Kwa hiyo nikimpendelea mke wangu sadaka akawa anapeleka nyingi, maanake Mungu atakuza kila anachotaka. Mwana wa Mungu. Ndio maana tunatakiwa kukuza. Tunatakiwa kumwangalia yule anayekuza. Tunatakiwa kumwangalia zaidi, iwe kwa bidii tumtafute kweli kweli, iwe ni kwa maombi, iwe kwenye kutoa sadaka, tutoe kweli kweli ili akuze kile tulichonacho katika maisha yetu. Wewe unayekata tamaa, naongea na wewe. Usikate tamaa kuanzia sasa. Ujue kabisa tegemeo lako ni Mungu. Ujue kabisa msaada wako ni Mungu. Ujue kabisa tumaini lako ni Mungu. Ni yeye ndo anayekuza na wala si binadamu. Ukimtegemea yeye, ukimwomba yeye, hakika utaona matokeo. Utaona Mungu akikufanyia mambo makuu sana, kwa sababu ni yeye ndo anayepanda katika maisha yetu. Hata wakina Mtume Paulo bado walimtegemea Mungu kwa habari ya hekima yao, kwa habari ya utumishi wao. Hata wafanyabiashara wakubwa bado wanamtegemea Mungu kwa habari ya faida zao. Ndio maana unatakiwa usichoke kwa habari ya kumtafuta Mungu. Endelea kumtafuta Mungu. Kuna wengine wamekata tamaa, wamemtafuta mwaka jana, wamemtafuta miaka 10 iliyopita. Ngoja nikwambie, as long as unamtafuta kwa bidii lazima utamuona. As long as unamtafuta kwa bidii lazima utapata tumaini. As long as unamtafuta kwa bidii lazima kuna siku utapata kicheko. As long as unamtafuta kwa bidii lazima kuna siku atakushuhudia tu. Utakuwa shuhuda katika hii dunia. Maana hujaletwa kwa hasara. Hakuna aliyoletwa kihasara, mwana wa Mungu. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Una kila sababu ya kumiliki, una kila sababu ya kuwa na afya njema, una kila sababu ya kucheka, una kila sababu ya kufurahi. Hiyo roho ya huzuni naipiga katika jina la Yesu. Iwe ni mateso amekutumia, na yapiga katika jina la Yesu. Na kausha kila mateso katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na achilia nguvu ya Mungu hapo ulipo. Mungu akakuguse, Mungu akakuwezeshe, Mungu akakuze kile kilichopo ndani yako katika jina la Yesu. Maana Mtume Paulo anasema kwamba sisi tutapanda ndio, sisi tutachochea ndio, sisi tutasema ndio, sisi tutatamka ndio, lakini yeye akuzae ni Mungu katika maisha yetu. Maana yake lazima tumtegemee yeye, maana yake lazima tumaini letu liende kwake, maana yake lazima yote tunayofanya tumshuhudie yeye, tuseme hakika Bwana, mimi nimetenda hapa, naomba Mungu uninyanyue katika hili, naomba Mungu unisaidie katika hili, maana najua bila wewe siwezi. Wewe ndio unayekuza, iwe ni afya yangu Baba, na kukimbilia wewe mfalme wa amani, nipe uzima, maana wewe ndio utakayekuza uzima ndani yangu katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu kwa maombi. Kama unahitaji maombi au ushauri, unaweza ukapiga kwa namba 0714097056, 0714097056 au 0753637056, 0753 637056. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba 0753637056, 0753637056. Na Mungu akubariki. Jina litatoka Fausta Kapaya. Shalom shalom, ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya. Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.